Alright, tukija kwako RAWBEENA, umekuwa nchini Finland kwa muda gani ilikuwa?
Yes. Kwa miaka inaelekea 5 sasa hivi.
Are you still there?
Yes. Yes. Bado nipo.
Ulikuwa unasoma, right?
Yes.
Na vitu vingine ambavyo umeweza kuvifanya, kuvifanikisha?
Nimefanya concerts kadhaa kwa nchi tofauti tofauti. Shule of course kama ulivyosema namalizia, pia nina kazi rasmi ambayo nafanya hivyo hivyo. Yes.
Shule unasomea nini?
Shule nafanya media and arts na graduate actually May. May napiga hiyo na graduate, alafu August naanza masters.
Alright, Finland imekufunza nini tofauti ambao unaweza sema kwamba unahisi kwamba inafaa watu waweze kuipractice especially in East Africa?
In East Africa inafaa tuzingatie sana economical growth, eh? Mara nyingi sana kama nita base sana kwa sanaa. Tunataka tuonekane na muonekano mzuri na magari mazuri, ili hali yetu maybe ni madeni yanatufanya tuwe hivyo wakati ule, unaona. Ila Finland imenifunza kwamba unavyotengeneza 1000 leo, 500 weka, hata 600 ikiweza weka. Kwa sababu ukiangalia hata president wa huko, watu wanakutana netu kwenye basi, si kwamba sijui lazima na nini, watu wanaendesha baiskeli wanaenda kazini. Yaani nipo huru sana. Hata nilivyorudi, nilikuja huku kidogo hivi, nilivyorudi tena, nikaachana gari langu kama acha bana. Mbona nalipa tax, road tax bure, mbona mafuta nini fuel, wakati bus card peke yake nakuwa nalipa kama karibu 4,000 for the whole month kwenda sehemu yoyote. Na mabasi yapo. Nikaona bana achana na gari bana.
Oh, kwa hivyo watu wako real.
Very real.
Watu hawaishi kwa kujidai kwa sababu ya Instagram na nini.
Very real. Alafu unajua ile kitu ambacho kinafanya mtu tunaingilia sana madawa ya kulevya wenzetu, unajua? Kwa sababu unaishi life fulani fake, inafika mahali fake inakataa. Unaona wala kuna zingine hata zina rust, inakataa kabisa kuwa. Sasa unaona wewe atanionaje wakati nimejieka hivi? Pale unajiona acha nipige steam tu nisikue kwa hii hali real sasa, unajua? Tunakwenda hivyo. But if we are real, tutasaidika sana kujijenga. Mimi nasikitishwa sana kuona wasanii, especially tunawaita legends sasa hivi. Tunang'ang'ana nao tu bado wanalipa rent, wanafanya nini? Na kuna time walikuwa wakubwa kweli. Mbona hawangejitahidi wakati ule? Ukue pesa ndogo tu.
Labda kuwa na opportunities za kutosha.
Amna bana, wale ma legends wote hata walikuwa wanaenda show zao. Hata sasa hivi kuna wale ambao karibu tunaenda kuwa ma legend pia, kwa sababu kila mtu ana tani yake kwenye maisha. Kuna wasanii ambao wanakuja sasa hivi wengi sana. So Mungu ametuumba ili tupee kila mwenzetu chance. So anafika mahali unapiga yako unaitwa legend. Unapigwa yako unaenda legend. Kama kuna kitu kinaniumizaga sana, si kuniumiza lakini kunitia changamoto, nikaona nyimbo yangu wameitag kwa TBT. Yaani inakuwa mimi ni TBT mwanangu.
Kwa nini? What does TBT mean?
TBT yani hiyo ya kitambo yani.
Anything.
Bana.
Yeah, but ulianza kitambo.
Nilianza ndio, lakini inakukumbusha kwamba nini? Hii miaka imeenda. Yaani uko TBT. Unajua TBT ni kitambo kwangu mimi nafikiria, unajua? Inakuwa inanipa changamoto, naona da. Ila nitoe muziki mwingine ama nini sijafanya, nishaingia TBT nimeachieve nini kufikia hapa, unajua? Mambo kama hayo.
Okay, challenges gani ambayo umekutana nayo nchini Finland?
Nchini Finland ilikuwa mostly ilikuwa lugha, alafu na ile niliingia kama sikujikubali kwanza, niliingia kiustaa wangu, unajua? Kwa sababu ukiwa Kenya kuna vitu siwezi kufanya. Siwezi kwenda kufanya sijui kazi gani wapi, eti mtu ananiita wapi, siwezi kwenda eti pande pande, basi nilikuwa nimeingia hivyo. But when I realized pia nilivyofika, alafu nilikuwa nawasikiza sana watu ambao walikuwa wametangulia mbele yangu. Wanasema hii lugha ngumu hii nini, nikawasikiza.
Lugha gani hiyo?
Kifini, kigumu hiyo, lugha ngumu. Ngumu sana hiyo lugha. Lugha ngumu. So nilikuwa nimezingatia, ikafanyaje? Ikanifanya hata mimi nisilearn. One thing that I learned, nimelearn though. One thing that I learned is everybody has their own experience. Mtu asikwambie Tuva ni mbaya. Wewe usimfanyie Tuva kitu ambacho unastahili kufanyiwa kwa sababu umesikia ni mbaya. Bana, experience yako na Tuva tofauti. So hiyo ndio niliona tofauti. Alotangulia sema asikwambie kubaya, wewe ingia, kama unaona inafaa uingie, ingia, tafuta experience inakaaje.
Okay, kwa mfano kwa ukifinish ukitaka kusalimia mtu, mnasalimia
Ni moi. Unasema moi.
Moi president, former president.
Yes, moi, wanakujibu moi.
Flash.
Naona iko karibu kabisa na kitu chochote.
Hey.
Sasa imagine mimi Mkenya nimeingia watu wanasema moi.
Moi. Eh?
Ukajua wanamtukuza former president.
Yuko wapi huko? Yuko huku nimuone.
Na je, na wakati wa Moi Day.
Au
Moi. Moi. Moi Day.
yes, moi.
What are the in terms of katika language?
Yes.
Kuna baadhi ya maneno gani ambayo unafaa uyazingatie sana? Vitu gani, what are the basics ambayo unafaa kuzijua kwanza unapoingia?
Unapoingia lazima ujue unasalimiaje mtu, kusema pole pia, samahani. Alafu yani hi, kusema pole.
So teachers.
Ya kusema ni antex, ni kusema pole, antex.
Eh?
Anteksi.
Yes. Sasa unaona ni wewe utajuaje hiyo lugha? Iko kivyake tu, imekuwa kivyake. Alafu niingia kwenye basi watu wanasema tosi kuuma.
Eh?
Nikaona da, mambo gani?
Utosi kuuma.
Acha baya.
Yaani hiyo inamaanisha hawatashuka.
Inamaanisha ni yani ni hot sana, ni kuna mjoto.
Oh.
Ili nitatiza sana mimi.
Tosi kuuma.
Yes. Kile nitatiza hilo jambo.
Ehe.
Nilikuwa naangalia angalia nyuma kuna kina nani.
Tena hali ya anga huko Finland.
Hali anga ya kuna saa wakati kunakuwa na ni baridi tupu kama sasa hivi.
Baridi nyingi eh?
Yeah. Baridi inaumiza kweli, inaumiza sana.
Majira
Oh.
Majira, well,
Winter.
tuko 1 hour
tuko winter, tuko na 1 hour difference size Kenya. Ila mara nyingi tuna, as in kama si winter tuko sawa. Tuko sawa. Winter ikiingia 1 hour difference.
Kuna kipindi ambapo jua linazama lakini bado mwanga upo juu, right?
Yes, sasa ananitatiza sana. Wewe imagine naingia kwa mfano kama August pale wakati wa summer, kama mid summer hapo.
Mfano
Jua linaenda tu saa 6 saa 7 limeenda tu.
eh?
Saa 8 usiku limeenda, unaliona tu. Unaona vipi tena hapa tunaishije?
Saa 8 za usiku
Yes. Sasa inakuwa ikiwa summer, yani jua yani hadi saa ngapi unaona jua?
jua linachelewa kuzama
Mimi unatoka kazini jua tu, pa nyumbani unafaa ulale uamke kesho yake.
lakini jua liko juu.
Lakini kwangu mimi naangalia jua nasema nitalalaje hapa?
Wow.
Anyway, msikilizaji, ni baadhi ya vitu ambavyo unafaa kufahamu kuhusiana na nchi ya Finland ambapo dada yetu Robina ameenda pale kwa ajili ya kuweza kusoma.
Ajipata utaelewa, yeah.
Kama ulivyosikia kwamba anajituma katika kuweza kusoma, lakini pia anafanya muziki. Unajua wasanii wengi sana wanapuuza elimu.
Kweli. Sasa
What's your advice to them in terms of education?
my advice to them ni kwamba jiangalie miaka 50 inayokuja utakuwa vipi? Kwa sababu kwanza kuchoose style ya mziki tunayofanya sisi. Kuna ule mziki unaenda unakurupuka unaingia tu. Alafu unazidi zidi na miaka unapata watoto. Watoto unakuwa na wewe mwenyewe unasikia aibu hata kuimba nyimbo zako mbele ya watoto wako. Inabidi umefanyaje? Umekaushia hilo tu, unasema basi sasa nisiimbe tena. Sasa kama una elimu na huja invest hujapanga utaumia mbele mbele. So inabidi umeanza kuwacheki wasanii wengine wadogo. Oya vipi collab wale wanakuona wanakuambia awacha, unaona?
Alright.
So lazima elimu.
Elimu ni kitu cha msingi sana.
Yeah.
Dadangu, umekuja leo ukiwa kutambulisha kazi yako mpya. Hebu tueleze kuhusiana na hii kazi yako mpya.
Yes. Hii kazi ni mapenzi tu nimefanya na Shirko, alafu kuwajulisha tu kwamba Shirko is the guy I'm working with now sasa hivi sana. Kazi tunafanya.
Umeyumba sana, ulikuwa Tanzania, ulikuwa
Nimeyumba hamna, Tanzania ipo kazi. Si mlinisuta kwanza nilikuwa naenda Tanzania sana. Mkasema nipo Tanzania kwani Wakenya hawawezi. Ila Shirko alikuwa Tanzania wakati ule, sasa sijui tarahisisha wali swali au Shirko, ila yupo no, tunaelewana sana kimziki.
What's the reason?
Alafu mimi naimba imba sana Viswahili vingi. Sisemi wa producer wengine hawawezi, ila tumefikia mikataba kukuza brand zetu mbili kwa sababu mikataba ya kikazi tu pia tunapiga kazi fresh pamoja naye. Though we really pia tunawork na producers wengine. Tunafanya kazi, tuna collaborate, tunatengeneza vitu vikubwa pia at the same time.
Okay.
Yes.
So what's different in this new track?
And this new track ni uji wangu mpya, nalegeza sana mapenzi matupu. Ndio style yani, ndio nimepanda tu kupenda tu watu, yani 2020. Siumizi watu.
Kuna mtu kauliza kama una mchumba. Sijui umemwimbia mchumba?
Sijakutana naye. Ila wapo sana wengi wanawania. Ila kuna mmoja sijakutana naye, ila tumetongozana. Juzi tu nimeambiwa nimempenda na rafiki zangu. Kwa hivyo, haya asikate tamaa, azidi tu pia kupiga piga.
Umeruka. Flash. Ameikwepa hiyo kiharaka sana eh?
Unajua
Nani?
hapa ni kama kotini, ukikaa hivi hivi either ukubali ama
Utahukumiwa.
Ama ukatae bane, niachieni tu mimi ni enjoy maisha yangu bana.
ukatae, utahukumiwa ama utapelekwa remand.
Eti kutafuta mtu.
Unatafuta nani? Vigezo.
Natafuta mtu ambaye ana akili.
Miaka yote hujapata wewe mwenye akili.
Si kila mtu ana akili.
Siku zote akija hapa anasema
Kila mtu ana akili.
Hapana bana, mimi nazingatia sana mambo mengi sana maisha yangu. Sasa sitaki kumwaste mtu. Sitaki kumwaste mtu sasa hivi yani, unajua?
Unajua siku moja labda ukija kuolewa kwa mke wa mtu, pete yako kwenye kidole cha pete, na ukiwa na familia na watoto.
Yaani tu unanionaje kuuliza swali?
Ngoja. Unajua siku moja kuja kubeba ujauzito.
Yes, why not? Mi mrembo hivi mbegu lazima. Yaani nitaendaje hivi tu? Asiwezi kwenda hivi bana. Yaani naangalia kwa samples za sister zangu.
Mbona unakataa?
Sasa usinitie mimba sasa hivi nipo skuli.
Unasema unataka umeshinda zile vitu naangalia kwa mtu.
Kwa mtu, cha kwanza ni akili alafu unajituma.
Hakuna mtu mwenye ni 100%.
Kweli kabisa.
Sasa sitafuti mtu 100%, natafuta mtu ambaye anaweza kuvumilia upumbavu wangu, ujinga wangu. Mimi msumbufu sana, alafu mimi na akili nyingi. Unajua? Sasa tusipoelewana na akili yangu mimi, kila saa utaona kama nakucontrol wewe. Na ni vinatokea sana, unaona? Alafu mimi sipendi kumcontrol mtu, sasa nakuwa naachia tu, naachana nayo.
Lakini unajua watu mkipatana wenye akili zote, mna akili nyingi, wapasuka.
Basi asiwe nayo.
So inafaa kuwa mko tofauti. Yaani mtapasuka vichwa.
Asiwe na akili basi.
Sasa wewe kama uko juu, yeye anafaa kuwa chini, ainuke kidogo na wewe ushuke chini, mpatane katikati.
Basi. Aha. Yaani Flash ulivyoeleza ni kama unaeleza sana ukimjua huyo mtu sana.
Ndio nakusoma vile nakuangalia nasaidia
Sitaki kusema unajieleza.
Ni yeye labda.
msikilizaji.
Angalia msikilizaji.
Tunaangalia video. Video yako tukiangalia, what's the location? What's this location?
Tuko Finland, tuko Finland. Ni mara ya kwanza natoa video ambayo ipo Finland, napiga Finland tupu kabisa. Yes.
Alafu kuna kiumbe cha kike pale.
Umekiona pale? Kile kiumbe ni she's an artist pia. So nimeamua tu nimwimbie.
Yaani inamaanisha Finland hakuna wanaume wenye utanashati na vigezo vya kutosha kuonekana kwenye video yako, maana hakuna mwanamume. Kwa nini hakuna mwanamume kwenye video?
Na shoot video kama tatu. Susubiri uone zingine kwanza tu, hii ya kwanza tu.
Hii hapa, hii ni kiboko.
Hii kiboko, kiboko hicho. Sasa silacha nimwambie mwanamke mrembo shida iko wapi? Lazima.
Oh, hii ngoma inasifia mwanamke, urembo.
Inasifia mtu yote mrembo kiboko. Sasa pia kiatu kama kinakutosha unavaa unamwimbia mwanamke wako. Kama kinakuvaa unaimbia wanaume wako. Inalingana tu unaimbaje.
Okay. Kiboko tukuchape nacho basi hapa. DJ Flash uko nacho tayari kwa ajili yako. Mtu wangu, nataka usikilize ngoma alafu baada ya hapo tutampatia nafasi kuweza kusema mawili matatu ambayo ni ya msingi RAWBEENA. Kwa hivyo nampa nukta hizi chache DJ Flash aweze kufanya majanga yake.